J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Mzee wa data, kwa jicho lako la uchambuzi ambao umezingatia takwimu kwa namna ambavyo umetazama, yupi anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi?
Shehe, kwani kuangalia hii mechi hii ina maswali? Hii iko wazi. Peodoh Pacome Zouzoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, alizaliwa Aprili 30 mwaka 1997, maana yake ana miaka 26, urefu wake futi 5 na inchi 9, guu lake lenye nguvu ni la kulia, kichwani nywele zake kama za bleach hivi, kumjua ni rahisi, mgongoni namba 26. Kwangu mimi huyu ndiye man of the match katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Medeama ugenini katika mji wa Kumasi nchini Ghana. Alikuwa akicheza kwenye makaratasi kama winga wa kushoto kwa sababu Yanga walianza na 5-3-2. Sasa katika viungo katikati ya watatu, yeye alikuwa anaonekana kwenye makaratasi anatokea kushoto. Kulia kipo Maxi Mpia Nzengeli, halafu katikati yupo Khalid Aucho Doctor, washambuliaji wawili pale mbele akiwepo Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Nyuma ya hawa viungo kulikuwepo na Bakari Nondo Mwamnyeto na mabeki wenzake wakati Ibra Baka pamoja na Dickson Job, alafu ma wingbacks wakiwa Kouassi Attohoula Yao, lakini kushoto akiwa Nickson Kibabage. Kwangu mimi Peodoh Pacome Zouzoua ndiye alistahili kuwa man of the match, mchezaji bora wa mechi.
Mbali na Pacome, kuna wachezaji tumeweza kuwashuhudia kama Jonathan Sowah, namna ambavyo amecheza, ameweza kufunga penalty, lakini alikuwa kama ni hatari zaidi kwa upande wa Young Africans. Kwa nini Pacome na sio hao wengine?
Pacome kuna sababu nyingi. Au wataja wote wamecheza vizuri. Soa Jonathan Mensah amecheza vizuri, mgongoni namba 3, ndiye alikuwa ndo kama mzimu, ndio kama zimu kwenye safu ya ushambuliaji, I mean ya ulinzi ya Yanga. Ana maguvu, akiguswa kidogo kaanguka chini, yani wakati mwingine hata hajachezwa foul anaenda chini, akiwa pia anasaidiwa na mwingine alikuwa kwenye kiwango bora kutoka kushoto, anaitwa Foju, kama unakumbuka vizuri. Huyu Foju ndo alosababisha penalti. Alitoa pasi nzuri sana ya nyuma ya beki. Dickson Job akawa hamna ujanja. Big brain defender, ilibidi atumie ubongo wake walau kupunguza madhara. Kilichomkuta akapigwa ya njano, ashukuru, maana angefanya mchezo angekula na nyekundu na penalti ingeendelea kuwepo vile vile. Lakini mwisho wa siku Foju ndiye aliyesababisha ile penalti akafunga Soa. Lakini huyu Foju ndiye aliyenyang'anywa mpira na Peodoh Pacome Zouzoua, Yanga akapata bao la kusawazisha kama unakumbuka vizuri. Naye alicheza vizuri Urega au nataja wa Medeama. Khalid Aucho Doctor was superb. Dickson Job alicheza kwenye kiwango bora. Djigui Diarra hususan katika distribution ya mipira alicheza vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa ufupi, Kouassi Attohoula Yao, Maxi Piezi wote walicheza vizuri, lakini wewe ukuniuliza man of the match, umeniuliza man of the match ni mmoja tu, Peodoh Pacome Zouzoua. Hata score mwisho wa mechi huwa zinafanyika tathmini zinaonyesha yeye aliscore kwa alama 8.1 kati ya 10, ambayo ni performance ya 81%. Peodoh Pacome Zouzoua ndiye aliyefunga bao ambalo limeipa Yanga pointi moja muhimu katika kundi lake na hivyo kuwezesha matumaini hai ya kuendelea kufuzu kwa hatua ya robo finali ya michuano hii. Kumbuka vinara Ahly wana pointi 5, Medeama wana pointi 4, lakini wa pili CR Belouizdad nao wana pointi 4, Yanga wana pointi 2. Bado mechi tatu tatu, nafasi bado ipo, na nafasi hii imekuwa kubwa zaidi ya Yanga kuweza kufuzu kwa hatua ya robo finali kwa sababu ya sare ambayo imesababishwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Wangefungwa hali ingekuwa ngumu zaidi, kwa sababu kupata sare kumeongezea uwezo wa kuweza kupambania kufuzu kati ya nafasi mbili. Kumbuka hakuna mwenye mpaka sasa mwenye uhakika wa kuachwa au kufuzu. Kinara ana pointi 5, bado mechi 3. Akipigwa zote je, sitabaki na hizo 5? Yanga yuko mkiani, ana pointi 2. Akishinda zote je, si atakuwa na pointi 11 katika mechi 3 zilizobaki? Si anafuzu? Medeama ana nafasi, CR Belouizdad wana nafasi. Yote imesababishwa nani? Na bao alofunga Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini namna alivyokuwa akicheza jana ile aligusa mipira mara 69, maana alikuwa involved katika matukio muhimu.
Lakini pia alifanya attempt, alipiga mashuti 4 Peodoh Pacome Zouzoua, likiwamo bao. Umeshaona? Lakini kumbuka Yanga alipiga mashuti 13, 4 kapiga yeye. Lakini alikuwa anaonekana anatokea kushoto kama nilivyotoka kueleza kwenye makaratasi. Kwenye kucheza alikuwa unplayable kwa mabeki wa Medeama, kwa kina Abdullahi, kina Koju walikuwa na kazi kubwa kwake, kina Kwadwo Amoako, kwa sababu unamkuta kushoto, mara unaona namba 26 kwa eneo la kati ina terrorize, inafanyia vitendo vya kigaidi mabeki wa Medeama, mara unamkuta upande wa kulia. Hata bao lilofunga alinyang'anya mpira karibu na katikati ya uwanja, maeneo ambayo ulitarajia umuone kiungo mkabaji au kiungo yule box to box wa kwenda na kurudi. Yeye wa kushoto ndo ametokea pale na amenyang'anya mpira. Na kunyang'anya mpira amedribble na akenda akafunga. Hizi sifa zote naona ndo kana kwamba alistahili. Lakini sio hilo, nikuongezee. Huu ni mwendelezo tu kile ambacho amekifanya katika ligi ya mabingwa msimu huu. Mpaka sasa kumbuka Yanga amecheza mechi tatu. Yeye amecheza zote. Kacheza kila dakika uwanjani. Dakika 270 katika mechi tatu. Yaani mechi dhidi ya CR Belouizdad alicheza yote, mechi dhidi ya Ahly na mechi hapa na kuongezea tu. Mechi dhidi ya CR Belouizdad, man of the match katika mechi ambayo Yanga alikufa 3-0 alikuwa ni Abdurrahman Meziane Bentahar. Huwezi kuwa man of the match katika timu ambayo wenzako wameshinda 3-0. Lakini aliyefuatia alikuwa ni kipa CR Belouizdad, halafu aliyefuatia kwa mechi nzima waliofuatia katika nafasi tatu ni pamoja na yeye Peodoh Pacome Zouzoua. Yes, katika wale waliofanya vizuri sana katika mechi. Na kwa upande wa Yanga waliofanya vizuri zaidi alikuwa ni yeye, alipata alama 7.8 katika baadhi ya vyanzo. Wengine waliofanya nao vizuri alikuwa ni Khalid Aucho Doctor na Ibra Baka. Upo. Alipata alama 7.8. Mechi dhidi ya Ahly yeye ndo alikuwa man of the match. Aliscore alama 8.1 ambayo ni asilimia 81. Mechi hii yeye ndo man of the match, aliscore alama asilimia 81. Ukijumlisha hapo kwa wastani 78 yatokana na 7.8 out of 10 kwa asilimia ni asilimia 78, alafu asilimia 81 ya Ahly, alafu asilimia 81 ya Medeama. Ukijumlisha zote ukigawanya kwa tatu unapata wastani wa asilimia 80 performance. What a player. Upo. Lakini sio hilo, nitakuletea kimsingi aliyoyafanya katika mechi zote tatu. Wewe si unaniita mzee wa data. Mzee wa data sitaki kutia maneno maneno mengi bila ushahidi usio na shaka ndani yake. Ndio maana nina account kwenye YouTube Mbwaduke Stats Sport Next Level. Huwa pia naviweka weka hiyo. Iko hivi. Katika mechi hizi tatu nikwambia dakika 270. Huyu mwamba amegusa mpira mara 250. Kagusa mpira mara 250 sio kwa kujifurahisha. Katoa pasi 176. Pasi 176 hazikufika zote. Zikafika pasi 140 ambayo ni asilimia 80 ya pasi zote alijaribu kupiga kwa wenzake. Katika pasi hizi 140, pasi 40 amezipiga kwenye final third. Yani uwanja kwa kawaida, kwa kuimagine, kwa kufikiria, una vipande vitatu uwanja ukiugawa. Una kipande cha kwanza ambacho kinaanzia kwenye eneo lenu la ulinzi, kwenye lango lenu, kipande cha katikati na kipande cha mwisho. Hizi kwenye mpira wanapenda kusema theluthi ya kwanza, theluthi ya pili, theluthi ya tatu. Au wenyewe wanasema first third, mid third au second, alafu na final third. Sasa pasi 40 katika zile pasi 140 kazipiga kwenye final third. Maana yake kwa kule kwa wapigia wenzake wakiwa kwa wapinzani kule. Maana yake sio vipasi vya kushoto, kulia, nyuma. Ni pasi za kwenda kuleta matokeo. Ni pasi ambazo zina forward movement, mwendo wa mbele. 40. Nilikwambia amegusa mpira mara 250. Mara 10 amegusa akiwa ndani ya opposition box, kwenye box lile la wapinzani kwenye 18 kagusa mpira mara 10. Huyu Peodoh Pacome Zouzoua. Pasi alizopiga hizi, pasi 14 kazipiga ni ndefu. Zile cross field passes, yani zile pasi zinahama kutoka upande mmoja kwenda kwingine. Ni pasi ambazo huwa zinakata mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Kapiga 14, zilizofika 9 ambayo ni asilimia 64 zimefika kwa usahihi. Huyu Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini hajaishia hapo, kapiga mashuti 6, matatu yamelenga lango, mabao mawili, yote mabao ya Yanga kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi amefunga yeye. Maana una mabao mawili kafunga yeye. Peodoh Pacome Zouzoua. Hiyo haitoshi. Mipira ya juu kupigania, kapigania 4, kashinda miwili, maana yake ni asilimia 50. Peodoh Pacome Zouzoua. Hiyo haitoshi. Mipira ya chini kugombania ya chini, tunasema ground duels, kapigania mara 35, kawini mara 18. Ukiweka kwenye asilimia ni asilimia 51. Ni huyu Peodoh Pacome Zouzoua. Vipi kuhusu majukumu ya kiulinzi? Yeye amecheza faulo 3, kachezewa faulo 3.
Peodoh Pacome Zouzoua. Haitoshi, kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, unaenda kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Kafanya tackling 9, kafanikiwa 5. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Kuna kitu kinaitwa interception, ni kupoka mipira, kunyang'anya mipira. Inafanyika katika namna tatu. Moja, wapinzani, mchezaji mmoja na mchezaji mwingine upinzani wanapasiana mpira kabla hujafika kwenye destination, yani kule ulikolengwa, wewe unauwahi kabla hujafika, tunaita interception. Interception nyingine, wapinzani wanapasiana, huyu anayepasiwa mpira wakati anautuliza ile control chumba na sebule, ile anataka kutuliza tu, unafika unauchukua, tunaita interception. Interception nyingine, mpinzani anadribble mpira, anakokota, wewe unamzidi maarifa, unauchukua, tunaita interception. Huyu mwamba kafanya hizo mara 5 kwa mafanikio katika mechi hizi tatu. Peodoh Pacome Zouzoua. Kuna kitu kinaitwa clearances. Asha clear mipira zaidi ya mara 10. Kuclear mpira ni kuubutua kwa lugha nyingine, kuondoa katika eneo lenu hatarishi ili uende sehemu salama, msiletewe madhara. Kashafanya zaidi ya mara 10. Peodoh Pacome Zouzoua. Kuna nini tena hapa nimeacha? Upo. Vyote hivi ni sum up. Ni mjumuisho wake unaonyesha ni kwa nini huyu amekuwa mchezaji bora kila mara. Hata ukitaka nikuongezee na kutonya sasa. Si umesikia katajwa mchezaji bora wa mwezi Yanga? Hakuna kingine kilichombeba ila ilikuwa kama ifuatavyo. Yanga kwenye ligi kuu amecheza mechi ngapi? 9. Yeye kacheza mechi 8. Hizi mechi 8 kacheza dakika 959. Kapiga mashuti 19. Katika mashuti 19 aliyopiga, 12 yamelenga lango. Utaona hapo shooting accuracy ni asilimia 63, yani kupiga mashuti yenye shabaha kulenga lango, sio speculative shots, mashuti ya kupiga tu alimradi yaende. Lakini hayo 12 yaliyolenga lango, kafunga mabao 4, katoa assist 1, maana yake kachangia mabao 5 kati ya mabao 26 ambayo Yanga ameshafunga katika ligi kuu Tanzania bara kufikia mechi ya 9. Hiki nimekiongeza ukuniuliza, utanisamee, lakini nataka kuonyesha tu huyu mwamba ni mchezaji wa namna gani. Swali lako la msingi lilikuwa nani man of the match? Kwangu mimi ni Peodoh Pacome Zouzoua. Kwa nini? Nimeshaeleza nikakupa na ya ziada. Huyu ni aina mchezaji ambaye viongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na kamati ya utendaji ya Yanga kwa ujumla, wana Yanga na mashabiki wao wanapaswa kujisifu kwamba kete hii waliyemnasa kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast hawakukosea, walifanya kwa usahihi. Hasa jambo kubwa kwao ni kumwombea aendelee kuwa timamu wa kimwili na kiakili ili aendelee kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Miguel Gamondi, na kwa kufanya hivyo anaweza akafikisha mbali kwa sababu yuko vizuri mno.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.